Mbele katoka pale akaunganisha kwenye kazi, sasa hivi mtumishi wa serikali. Makofi kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wengine wanajiuliza mbona hatujajitambulisha, wengine tulikuwepo Jumatatu, mimi nilifika hapa Jumatatu. Wengi mlikuwa hamjafika bado. Nilifika Jumatatu, nimekuja kuchukua barua yangu ya ajira na nilichukua, lakini nikisema kwamba nimechukua na vyeti vyangu. Nilikuwa navitafuta lakini nimevipata, nimevichukua pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya associate, lakini pia kuna watu hapa pengine wanasoma lakini wamebahatika kupata ajira hii. Nilisema mwanzo kwamba wakati tunasoma tuna matazamio makubwa, lakini pia jamii na familia zetu kuna namna wanavyotuangalia, au kuna watu nyuma ambao wanatamani sisi tufanyike daraja, tupite alafu wao ndio wapite. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba kwa Yesu kuna lipa. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu kuna faida. Ni nani anasema kwamba sijawahi kuona Daudi, sijawahi kuona mtu amemtumikia Mungu alafu Mungu akaacha kumtetea. Kwa nini anasema kama mtu akinitumikia mimi basi Baba atamheshimu? Kwa hiyo kama ukimtumikia Mungu uwe na uhakika atakuheshimu. Na kama alivyoahidi kwamba nitakufundisha katika njia inayopaswa kupita na kuenenda, huwezi ukasoma alafu ukakae nyumbani na taaluma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kuambia finalist, lakini pia watu ambao mko mahali hapa, usiwe kwenye wimbi la kelele za huko nje. Watu wanasema kulingana na population, lakini na vitu vingi, kuna scarcity ya ajira, hakuna ajira, lakini pia kupatikanaji wa kazi ni ngumu. Mimi nakuombea usiwe kwenye hilo kundi, kuwa wewe, kwa sababu Mungu anapokuleta kusoma kuna mahali anataka kukupeleka. Kwa hiyo kuwa na hiyo direction kwamba nikitoka mahali hapa, Mungu nipeleke mahali pale ambapo ulipanga kunipeleka. Nilipokuwa Songa Mbele umenikumbusha, nafikiri nimemiss mission moja tangu nimeingia first year. Ile ya Iringa sikwenda, lakini mission zingine zote nilienda. Ile ya Songa Mbele nikamwambia Mungu, sasa hapa tunahojiana sasa kwamba ndio natoka yani hapa, yani ndio nimemaliza mtihani, yani ndio baada ya mission ndio nyumbani. Sasa unaenda kufanya nini nyumbani? Kwa sababu ukifika nyumbani wiki ya kwanza ya pili wanakuangalia, wanaanza kukudefine, si ndio? Walikuwa hawakuamshi, siku ya kwanza, wiki ya kwanza hawakuamshi, wanakuacha unalalala, saa 3 wanakukaribisha chai, karibu chai. Wiki ya pili wanaanza kukueleza kama kuna majukumu ya kufanya, hawakuambii ufanye, wanakueleza bana, hapa nyumbani tuna majukumu 1 2 3. Usipojiongeza sasa ndio inatoka kama amri kwamba ufanye kitu fulani, upende usipende. Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu, kwa umri huu sifikiri kama naweza nikaenda kukaa nyumbani. Kwa hiyo basi nikitoka mahali hapa nipeleke mahali pale ambapo ulikusudia. Mimi sijui. Kuna mwimbaji aliimba akasema sijui itakuwaje. Sawa? Sijui itakuwaje, ila ninachojua unajua haja ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Of course kukaa wiki 2 nyumbani, nimekaa wiki ya kwanza, ile wiki ya pili nikaitwa sehemu fulani, nikaenda nikafundisha fundisha, baadaye nikaitwa tena sehemu nyingine, na mpaka nimekuja kupata posti ya serikali. Nimetoka sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa nalipwa vizuri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuhitimisha tu niseme kwamba hawa watu kuwaambia waongee, tunaweza tukaongea mpaka jioni. Wakati mwingine kwa furaha, wakati mwingine kwa kusema vitu ambavyo hutegemei. Nilikuwa namwambia Masatu jana kwamba ukimwambia mtu nilikuwa nasoma mwaka jana hapa alafu nimepata ajira ya serikali, wanakuambia kuna namna. Lakini nikawa namwambia kwamba mimi kwenye kata tu, yani sio wilayani kule juu, kwenye kata sina mtu ambaye angeweza kulitaja jina langu. Sina mtu ambaye angeweza kusimama kusema kwamba huyu mtu tumpitishe kwa namna yoyote. Lakini yupo Mungu ambaye yupo juu ya wote. Sawa? Yupo Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa. Esther alipokuwa anaingia kwa mfalme hakuwa na mtu yeyote ambaye anajuana naye kwenye nyumba ya mfalme. Lakini kwa wale ambao hamjui historia, wale Wa Makongobai wanaoingia kwa mfalme kwa ajili ya competition, wengi ni wake, unakuta ni watoto wa mawaziri, viongozi wakuu wa mikoa katika nchi hiyo. Kwa hiyo wengi walikuwa na title ya baba zao, lakini Esther tunaambiwa alitoka kijijini, hakuwa na mtu yoyote anayemjua, lakini anawaambia ndugu zake, ombeni nami nitaingia kwa mfalme kinyume na nini na utaratibu. Nikawa namwambia jana mtu mmoja kwamba Esther alikuwa na ajenda hizi ya kwake, lakini ajenda nyingine ya ukombozi kwa Wayahudi ambao walitakiwa kuuawa. Kwa hiyo na wewe unapoenda kwa Mungu, nenda na ajenda zaidi ya, usiende na ubinafsi wako kwamba unataka kazi ili labda ufanye kitu fulani fulani. Nenda na ajenda ya Mungu kwamba sawa, unataka kazi. Baada ya hapo Mungu atafaidi nini kwenye kazi uliyopata? Sawa? Kwa hiyo kuwa na hiyo ajenda, basi Mungu atatenda kwa ajili yako. Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi kwa Bwana. Kama alivyosema baba hapa kwamba wote hawa wana shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini tu kwa sababu tu ya muda nime point moja, nadhani amewawakilisha wote. Kama wangezungumza, hata kama wangezungumza tofauti, lakini aim ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo la kuwaiteni mahali hapa ni nini? Kuwafanya kujua kwamba Mungu tunayemuomba anafanyaje? Anajibu na anatenda. Haleluya. Naomba tusimame, tamka tu neno kwa ajili ya hawa. Ayubu alipowaombea, ya kwanza tu ilikuwa ni hali ya Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi makruza, mahilux, maprado ya kutosha, yani V8. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hivi yani ana kampuni zaidi ya 6 ambazo anazimiliki. Kwa hiyo elewe kwamba madhabahu hii ya social kama hujadiscern hii neema iliyoko hapa, yani utapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Profesa Kombe ameanza sisi kutulea, hana hata uprof, alikuwa tu ni daktari. Ameanza ulezi sisi hapa social, akawa announced kuwa prof. Sasa hivi ni acting principal kule college. Bwana Yesu asifiwe sana. Acting principal maana yake yani amesubiriwa tu kuwa declared kwamba ni principal wa college, mlezi wetu hapa. Kwa hiyo ndio elewe kwamba madhabahu hii inatenda. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kwa mfano kuna mdogo wangu jamaa. Huyu mwanangu huyu, yeye alipata kazi akawa anawaza kwa sababu anaendelea na masomo kwamba inakuwaje. Lakini unamwona yuko mahali hapa anaendelea na masomo. Semester ya kwanza iliisha, alienda kuongea kule na mkuu wa shule, wakayateta vizuri na Mungu akampa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana naambia kwamba ya Mungu haina majuto. Yaani Mungu hawezi kukupa kitu alafu asikutetee. Bwana asifiwe. Kwa maana yake huyu ameua ndege wawili kwa jiwe moja. Kazi ipo na degree inabebwa. Shangilie Bwana. Karibu. Ongeza makofi kwa ajili ya watumishi wa Amen.
Hii neema nimeiona kwangu kuwa ni neema. Semesta ya kwanza nilikuwa mtu wa kwanza kusimama kwenye madhabahu siku ya Jumapili. Bwana asifiwe sana. Nikafundisha somo linaitwa tafsiri ya taarifa. Unaumwa ni ndo kile kitu ambacho nilisema. Sasa leo ninamshukuru Mungu tena kwa neema ambayo amenipa kusimama kwenye madhabahu yake mwanzoni kabisa mwa hii semester. Bwana asifiwe sana. Na kwa nani ilivyo, nadhani leo ndo Jumapili ya kwanza kama sio ya pili. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hii neema ambayo amenipa. Sasa nataka tujifunze kitu kinaitwa kumtumikia Mungu kwa karama aliyokupa. Kumtumikia Mungu kwa karama aliyokupa. Nitasoma maandiko alafu baada ya hapo nitaseleleka mpaka mwisho. Amina, watumishi wa Mungu. Amen. Kumtumikia Mungu kwa karama aliyokupa. Kila mmoja Mungu amempa neema. Kila mmoja Mungu amempa karama. Kila mmoja Mungu amempa kipawa ambacho anatakiwa kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Sasa swala la kutumika au kutotumika kwa karama ambayo Mungu amekupa linakuwa ni swala lako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo natamani tukajifunze leo kitu kinaitwa kumtumikia Mungu kwa karama aliyokupa. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka 8. Warumi 12 sura ya Warumi 12 6 mpaka 8. Maandiko yanasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wakati anatuumba alitupa kitu kinaitwa karama. Hii karama ndo kitu ambacho ukishamaliza maisha yako hapa duniani ukarudi kwa Baba, utaenda kuulizwa kwamba tulikuumba tukakuweka duniani ukatumike kwenye eneo 1, 2, 3. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye hili eneo ambalo tulikupa kwenda kulitumikia, ramani yangu nikiangalia kwenye kitabu ambacho niliandika njia zako zitakiwa kufuata, niliandika mambo gani natakiwa kuyafanya ni hivi na hivi na hivi. Je, wewe uliofanya ni yapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu kuna neema ambayo Mungu amekupa kutumika. Kila mtu kuna karama ambayo Mungu amempa kufanya nini? Kutumika. Bwana asifiwe sana. Sasa usipotumia karama ambayo Mungu amekupa kumtumikia yeye, shetani ataitumia hiyo karama kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Bwana asifiwe sana. Shetani hana uwezo wa kutoa karama. Shetani hana uwezo wa kutoa kipawa kwa mtu. Ila ukiona kuna mtu anatumiwa na shetani kwenye eneo fulani na anafanya kwa uzuri, ujue ni kipawa ambacho Mungu alimpa, alafu ameshindwa kukitumikia sawa sawa kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ameshindwa, shetani amegeuza kile kipawa. Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukawasha taa, watumishi wa Mungu. Nisaidie kuwasha taa. Sio kwamba siwaoni, ila tu tukiwasha taa inakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa tukianza kwenye ili andiko Warumi 12:6, anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, anasema kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Alafu anasema ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Maandiko hayazungumzi kwamba tumepewa karama. Kwa hiyo kwa sababu tumepewa karama, kila mtu na karama yake akae kama alivyo. Ukianzia pale juu anasema kama mwili ulivyo na viungo vingi, na kila kiungo kina kazi yake kwenye nini? Kwenye mwili. Ukikuta sikio, sikio halifanyi kazi ya kula, sikio halifanyi kazi ya kuonja, sikio halifanyi kazi nyingine yoyote isipokuwa kwenye nini? Kusikia. Maana yake nini? Anasema Paulo, vivyo hivyo hata sisi katika mwili wa Kristo zipo karama mbalimbali ambazo Mungu ametupa, tunapaswa kumtumikia kwenye nini? Kwenye hizo karama. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu tumefikia hatua umepewa karama na Mungu alafu unaificha. Unakaa mazingira fulani unasubiri mtu aje akwambie, lakini mtumishi wa Mungu fanya kitu fulani. Ukijua una karama, Ukijua una karama, simama kwenye karama ambayo Mungu amekupa. Kitu chochote cha thamani, heshima yoyote unayoitaka kwenye maisha yako imefungwa kwenye kusudi lako. Heshima yoyote unayoitaka imefungwa kwenye kusudi lako. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamepewa karama fulani, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo yupo anaona hawezi akafanya, kwa sababu yuko bize, kwa sababu amebanwa, kwa sababu ana mambo mengi. Umekuja hapa, Mungu amekupa neema ya kumtumikia kwenye eneo fulani, lakini kwa sababu ya swala moja la masomo umemwacha Mungu. Shetani ana tabia moja, akiona umekuwa bize sana, akiona maisha yanakuvuruga, anahakikisha anayatengeneza maisha kwenye namna ambayo hayakupi nafasi ya kumtumikia Mungu. Maandiko anasema mtu akinitumikia na anifuate, mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Yesu anasema na mtu akinitumikia na Baba atamheshimu. Maana yake heshima ambayo utaipata ipo kwenye utumishi ambao Mungu amekupa, sio sehemu nyingine yoyote. Bwana asifiwe sana. Naomba tuende kitabu cha Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Naongea kwa spidi ili nimalize tu mapema. Maandiko anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Alafu mbili anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana asifiwe sana. Ninapenda tafsiri ya Amplified Bible. Anasema, I will stand upon my post of observation. Bwana asifiwe sana. Kila mtu amepewa posti yake ya observation. Naomba Hidaya njoo. Hidaya. Ndugu wangu, kimbia hapa mara moja, nataka nionyeshe kitu hapa kwenye ile andiko hapo. Tunaendelea. I will stand upon my post of observation. Njoo usimame hapa. Unaweza usiwe mfano mzuri sana, maana hii imeshushwa, ile ingekuwa juu ndio tungeelewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Unaona huyu alivyokuwa amesimama sasa, nisitumie hii hapa. Alivyokuwa anasoma somo la kwanza. Alivyokuwa anasoma somo la kwanza, tuliona watumishi wa Mungu. Yaani huku hivi haonekani huku. Yaani hii nani imemzidi, yaani ni ndefu kuliko yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Posti ambayo amesimama haimpi uwezo wa kuobserve, haimpi uwezo wa kuangalia, haimpi uwezo wa kufanya nini? Wa kutazama. Kwa hiyo alichokifanya Hidaya, alisoma, baada ya hapo akarudi akafanya nini? Akaondoka. Lakini kiukweli hii mimbari ilikuwa imemzidi nini? Urefu. Kwa hiyo hawezi akaona huku, yani alikuwa hawezi akaona huku kwa uzuri kama ambavyo angesimama sasa hivi. Alafu hebu sogea hapa. Si unaona alipo sasa hivi? Si unaona alivyo comfortable? Hii iko wapi? Iko chini. Na yeye aliposimama panampa hata nafasi ya kufanya nini? Ya kuangalia huko. Bwana asifiwe sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Sasa kwa nini nimekupa mfano? Kila mtu ana posti yake ya observation ambayo Mungu amempa. Hiyo posti ya observation ambayo Mungu amekupa ndio kumtumikia. Habakuki alikuwa anaomba maombi ya mchanganyiko sehemu ambayo sio ya kwake. Ukisoma sura ya kwanza anasema, Mungu, kwa nini naomba kwa habari ya maasi, kwa habari ya uasi kuisha, lakini uasi unaongezeka? Kwa nini maovu yanaongezeka? Kwa nini vilio vinaongezeka? Yaani taifa halieleweki, ijapokuwa nimesimama kuomba. Maana yake ni nini? Alikuwa anaomba ni kweli, lakini hakuwa kwenye sehemu sahihi ambayo Mungu alikuwa amemwitia kuomba. Na anasema sasa sura ya pili kwamba I will stand upon my post of observation. Maana yake nini? Kila mtu ana posti yake ambayo Mungu amempa. Ukisimama kwenye hiyo posti, Mungu anazungumza na wewe na unamsikia Mungu kwa wepesi. Nachotaka kukwambia, angalia ni eneo gani Mungu amekupa kumtumikia, alafu umtumikie kwenye nini? Kwenye hilo eneo. Mungu hambariki mtu ambaye anafanya vitu vingi sana. Hambariki mtu huyo. Bwana asifiwe. Mungu hambariki mtu ambaye anafanya nini? Vitu vingi sana. Ila Mungu anambariki mtu ambaye amekaa kwenye nini?
Kwenye kusudi. Sasa kuna watu wanaimba praise, kuna watu wanaimba international, kuna watu wanaimba kwaya kuu. Sasa wanasema sasa sisi inakuwaje? Bwana asifiwe sana. Nachokizungumza, una karama ya uimbaji, imba. Una karama ya ushauri, toa. Una karama ya nini? Fanya nini? Toa. Kikubwa uwe kwenye sehemu sahihi ambayo fanya nini? Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Tukienda kuangalia mpira kule, mfano tukienda pale K1 pale tunaangaliaga mpira, unakuta skrini iko juu hivi, alafu watu ni wengi wamesimama. Kinachofanyikaga, unatafuta eneo ambalo utafanya nini, utaweza kuangalia kule. Sasa unashangaa kuna kina Magasha kama 100 pale mbele, alafu unashangaa Hidaya naye yuko huku nyuma, anataka afanye nini? Anataka angalie mpira, hawezi ukaona. Kwa nini? Kwa sababu sehemu uliyosimama haikuruhusu kufanya nini? Kuona. Maana yake nini? Una sehemu yako, tafuta sehemu, angalia. Bwana asifiwe sana. Ndio kitu ambacho Habakuki akifanya, kwamba nimesimama mahali fulani, lakini mahali hapa niliposimama sio penye ambapo natakiwa kuwepo. Kwa natakiwa kuwa eneo fulani ambalo nitasimama, nitafanya kusudi la Mungu sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Ninataka kuambia kitu kimoja, kwamba chochote ambacho unakifanya hapa duniani nje ya kusudi ni bure. Ninachotaka kuambia ni kwamba kuanzia sasa hivi, semesta hii ambayo Mungu amekupa, hakikisha unamtumikia Mungu sawa sawa, kwa sababu kuna vitu hauwezi ukavuka. Kuna wakati utapitia mazingira magumu, kuna wakati utaona hauwezi. Kitakachokusaidia ni utumishi ambao Mungu amefanya nini? Amekupa. Ukisoma kitabu cha Isaya 38, mtumishi wa Mungu Isaya ametumwa na Mungu mwenyewe, kamwambia Hezekia atakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu hatapona kwa huo ugonjwa. Maandiko yanasema Hezekia, baada ya hapo Isaya amesema, Isaya akaondoka. Hezekia anasema akajigeuza, akaenda ukutani, akaanza kuomba. Hakuanza kuomba Mungu niponye, hakuanza kuomba Mungu nisaidie. Alisema, Baba, tazama nimenenda mbele zako kwa moyo wa ukamilifu. Kama ni kukutumikia, nimekutumikia. Kama ni kuongoza watu, nimeongoza watu. Maandiko yanasema na akalia sana. Alichokiomba pale, hakuanza kuomba kuponywa ugonjwa. Alimkumbusha Mungu, nimekutumikia wapi? Mahali fulani. Kuna watu ulinipa kuongoza, nimeongoza tena kwa moyo mnyofu. Maandiko yanasema Mungu akamwambia tena Isaya, nenda kafanye nini? Kamwambie siku zake zimefanya nini? Zimeongezeka. Miaka mingapi watumishi wa Mungu? 15. Ashumu ni wewe mtumishi wa Mungu. Yaani ulikuwa hati yake ya kufa hivi hapo, ghafla tu miaka 15 hii hapo. Miaka 15 umri wa anakaribia mtu mzima kabisa huyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nachotaka kukwambia nini? Sehemu ambayo Mungu amekupanda, tumika. Hiyo sehemu ambayo unamtumikia Mungu itakutambulisha. Hiyo sehemu ambayo Mungu amekupa kufanya itakupa kila kitu. Tunajishughulisha na vitu vingi, tunaacha kumtumikia Mungu. Mwisho wa siku maisha yanakaa huku na sisi tuko huku, kusudi liko huku na sisi tuko. Kwa sababu gani? Tuko bize kutafuta, tuko bize kuhakikisha hivi tulivyo navyo kwanza vinatimia, ndio Mungu afuate. Kusudi la Mungu linakujaga kwa majira na nyakati sahihi. Kwa hiyo tumikia kusudi, vitu vingine vyote vinakuja kwenye kusudi. Bwana asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kila kitu kipo kwenye kusudi. Wakati Daudi anaenda, ameagizwa na baba yake, akaenda kwa ndugu zake, anaambiwa nenda kawajulie wa hali gani, wapelekee na hivi vitu. Maandiko anasema Daudi alipofika akamkuta Goliati anawatukana wale watu, anatukana taifa la Mungu, anatukana watu wa Mungu. Akasema ni nani huyu anatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Akamwambia hivi, mtu atakayeenda kupigana kule atafanya nini? Atapewa nini? Wakamwambia hivi na hivi. Akaenda kwa Sauli. Alichoenda kukieleza sio uwezo wake, alichoenda kukieleza sio experience kubwa alionayo vitani, ila alichoenda kukieleza ni kwamba Mungu amenipa neema ya kupigana. Walikuja simba wakati nachunga kundi dogo, wakati nachunga kondoo baba yangu nikawapiga. Walikuja dubu nikawapiga. Maana yake kwa uwezo ambao Mungu amenipa, kwa experience ambayo Mungu amenipa, ninaweza nikapigana na Goliati pasina shaka yoyote. Bwana asifiwe sana.
Hakwenda kwa sababu nyingine yoyote. Kilichompa garantia ushindi ni kitu ambacho Mungu amempa. Amepewa neema ya kupiga mishale, amepewa neema ya vita ndani yake. Ndio kitu ambacho kimemfanya Daudi ameishi. Akaenda akapiga. Tunafahamu ile historia vizuri. Lakini ukiangalia maisha ya Daudi, kwa sababu aliitwa kwa kusudi la vita, inafika wakati alitaka kujenga nyumba ya Bwana, Mungu anamwambia hapana, hautajenga wewe ila mtoto wako. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako imemwaga damu. Hiyo damu ya nini? Ya kusudi. Nilikuweka kwa ajili ya vita. Na maandiko yanasema kitu cha ajabu sana, kwamba kwa sababu umepigana vita, maandiko yanasema kuanzia hapo mpaka vizazi vilivyofuata hakuna vita ambayo ilitokea. Yaani hakuna mfalme aliingia kwenye nafasi ya kuongoza taifa la Israeli akapigana vita kama Daudi ambazo alipigana. Maana yake nini? Daudi alisimama kwenye nafasi akapigana vita zote akamaliza. Kwa wote waliofuata. Sasa mtu wa hekima na vita wapi na wapi? Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana nini? Ana kusudi lake. Kwa hiyo Daudi alipigana vita kwa sababu ndio eneo ambalo Mungu amefanya nini? Amemwitia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kukwambia nini? Mtumikie Mungu. Yaani mtumikie tu Mungu. Vitu vingine vyote unavyovitaka vipo kwenye utumishi. Vitu vingine vyote, heshima, fedha na nini, vyote viko kwenye utumishi. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati utakuwa na uhitaji na kitu fulani. Kuna wakati utahitaji kuvuka mahali fulani. Connection ulizonazo hazitatosha. Kuna wakati watasimama watu watasema kwa uaminifu wa mtumishi fulani anastahili kuwepo mahali hapa. Kwa uaminifu wa mtu fulani anastahili kuwepo mahali hapa. Kwani Yusufu ilikuwaje? Ametoka gerezani, ameenda kutafsiri ndoto. Ndio neema ambayo Mungu amempa. Ametafsiri ndoto gerezani. Ameanzia gerezani kwanza. Mtumishi wa Mungu, Mungu akikupa karama, acha kuchagua mazingira, acha kuchagua maeneo, popote ambapo Mungu anakupa, tumika. Ashumi Yusufu kule gerezani angesema, Mungu umenipa, nimeona maono makubwa, ndoto kubwa, unanileta gerezani, nifanye nini? Mimi jua na mwezi, unalijua jua? Jua na mwezi na nyota zinasujudia, nije gerezani hapo nifanye nini? Lakini alichokifanya Yusufu, kwa sababu ndo karama ambayo Mungu amempa, alipoangalia tu akaona nyuso zenu zinafadhaika, mbona mna huzuni? Wakamwambia tumeota ndoto, tumeshindwa kufanya nini? Kutafsiriwa, tumekosa tafsiri yake. Akamwambia nieleze, alafu mimi nitawapa tafsiri. Wakamueleza, akawapa tafsiri, kila mtu kwa tafsiri yake, na ndivyo ilivyokuwa. Maandiko anasema Yusufu alichomwambia yule mkuu wa wanyweshaji kwamba ukitoka hapa nenda ukanitaje kwa nani? Kwa Farao. Haikujulikana ni kwa wakati gani, haikujulikana ni kwa muda gani, lakini kilichomfanya Yusufu akatajwa ni uwezo wake wa kutafsiri nini? Ndoto. Ni karama ambayo Mungu amekupa. Kuna malango hautoingia mpaka kipawa ambacho uko nacho kimekutambulisha. Alipofika pale akakaa, maandiko anasema alikaa muda hajamtaja. Ukafika wakati ambao ndo eneo la Yusufu kutajwa ndoto. Mfalme akaota ndoto. Nini ndoto? Hamna mtu anaweza kutafsiri. Yule jamaa ndo akakumbuka, kuna mtu kule bana, mimi niliota, tuliota kule gerezani, akatafsiria na ndivyo ilivyokuwa. Muiteni. Wakamleta. Yusufu alipofika, maandiko anasema akatafsiri ndoto ile. Alafu baada ya hapo sasa Yusufu akamwambia mfalme, tafuta mtu mwenye akili, hekima, atakayekaa hapa kwa hii miaka 7 ya shida afanye kitu. Mfalme alisemaje? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho Bwana anakaa ndani yake? Kilichomtambulisha nini? Sio uwezo wa kuzungumza, sio connection aliyokuwepo nayo, ila kilichomtambulisha ni utumishi, kilichomtambulisha ni karama ambayo Mungu amekupa. Anachotaka kukwambia, kuna mazingira karama itakutambulisha. Kuna ofisi hujawahi kufika, kupitia karama utapita. Kuna watu hujawahi kaa nao, kupitia karama ulionao utakaa nao. Bwana asifiwe sana. Nimebakiwa dakika 10.
Mtumishi wa Mungu, usiwe bize. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 24, ni sura ya mwisho kabisa. Yoshua ameshamaliza safari yote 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 yote, wameshafika sasa nchi ya ahadi, wameshagawana mpaka na maeneo kule kwenye nchi ya ahadi. Maandiko anasema Yoshua akawaita watu akamwambia.
Nani kule Songa Mbele katoka.